No, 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 no.
Ese banzi habari?
Safi.
Mbona mbio ese?
Naenda msibani.
Msibani? Nani tena huyo kafa?
Afahamu kama Kiboga amefariki?
Kiboga ure yanki ure gerso ure mmoja mdogo mdogo ese chari.
Huyo huyo kaka, mimi naenda zangu.
Hapana, hebu niambie vizuri kwanza. Mimi sina taarifa hizo.
Huyo huyo kaka, mimi nawahi msibani.
Basi sawa na ese, basi nenda. Tutaonana.
Haya.
Ese. Kiboga ese manzi yake, dada yake ese nifanyizagire kitu mbaya. Hapana, mimi siendi msibani. Kama ubwaya ubwera tu, wala hapana siendi.
Salama.
Ni kwema. Habari za kazi zinaendeleaje?
Kazi zinaendelea vizuri.
Tuko kwenye mchango dada yake. Tuko kwenye mchango wa msiba. Ndugu yetu Kiboga ametuacha.
Kiboga?
Yeah. Si Kiboga huyu, Kiboga mume wake na Sara.
Sarafina?
Yeah.
Ah. Subiri na kamchango kidogo tukuje nibariki.
Ah, hiyo tutashukuru nayo. Oya baba. Si Robert yule? Robert? Yeah. Yule nani mloko wake na nani na Kiboga yule alikuwa chizi. Si yule pale yule aliyekuwa
Ndio mwenyewe yule.
Inatakiwa tuende sasa tukatoe taarifa msibani.
Ni nini?
Sana. Habari za huko?
Za huko nitokako sio nzuri sana.
Shida tena?
Ndio, kuna shida kidogo.
Ndio, shida gani?
Nilikuwa naomba uniazime kama shilingi 20,000.
Ndugu yangu wewe huwezi ukaja hapa kwangu ukakosa kupata shida. Yaani ukiwa na shida ukakosa kupata shilingi 20,000. Hapa hata ungeniomba laki kwa siwezi nakosa kupata shilingi 20,000. Inatosha hiyo na
Ndugu yangu nikiangalia inaweza ikatosha, maana nataka nitumie kama nauli. Maana shemeji yako anaumwa.
Kama maana yake kama nauli.
Ni kama nauli.
sasa Kama nauli, ningejaribu kuongeza hii hapa.
Ndio.
Imsaidie kule kama naumwa. Kwa hiyo hapa na imani shemeji itamsaidia.
Asante sana ndugu yangu.
Jamani kweli.
Ila sasa kaka, Mbona mpaka sasa bado umefungua ofisi?
ndio.
Maana yake hauendi msibani?
Msibani tena?
Eh.
Msiba wa nani huo?
Si msiba wa Kiboga yule mume wa Sala.
Kiboga anayemfahamu mimi?
Ndio.
Mume wake Sala?
Ndio. Yaani kafa ghafla tu kama ghafla.
Mbona sijapata taarifa?
Itakuwa ndio hivyo sasa. Taarifa ndio niliyokupa. Kiboga mume wa Sala katuacha.
Mwanangu. Jamani, jamani, mwanangu Kiboga. Jamani. Umeniacha na nani mimi jamani? Mwanangu, mwanangu. Mwanangu mimi, mwanangu jamani. Jamani mimi.
Sasa ndugu yangu, huu mzigo ni wa kwetu, na kama ni wa kwetu hatuna budi wa kushikilia kwa mikono miwili. Ila mimi kuna kitu kimoja kinanichanganya kichwa sana, hasa ni kuhusu ndugu yake aliyobaki, ndio ananichanganya kichwa mimi, na ndio maana nimekutoa kule, nimekuleta hapa ili tushauriane. Dada yangu, sisi tunafanyeje?
Hapo mdogo wangu, wewe ndio mwanaume. Mimi sina tena kingine cha kufanya. Kaka yake amefariki na mdogo wake na yeye. Hapa kimeniisha sasa. Kama tafanyaje sijui. Sasa mdogo wangu ni hivi, wewe ndio mwanaume, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mdogo wangu.
Sasa dada, hilo halina shaka, ila mimi nina wazo moja. Wazo lenyewe, kwa kuwa hao vijana bado hawajatoka hapa, itabidi niwaambie waende wakamkamate popote alipo ili wamlete. Ili na yeye akae hapa msibani ili tujue utaratibu wake tunafanyeje, ila afike kwanza nyumbani hapa.
Hata mimi moyo wangu unaumia sana. Naumia sana mdogo wangu.
Basi dada, haina shaka. Wewe twende ukapumzike, ili swala mimi niachie mimi kama mwanaume nitalifanyia kazi.
Sawa.
Twende ukapumzike dada.
Nini?
Kiboga amefariki rafiki yangu.
Kiboga? Kiboga unamjua mimi?
Huyo huyo rafiki yangu.
Hapana. Jamani, Kiboga huyu huyu mwenye naongea naye.
Ni hatari. Rafiki yangu usilie hivyo, jikaze tu. Rafiki yangu, mipango ya Mungu, acha mimi niende msibani nipeleke vyombo, maana ameniagiza vyombo. Jitahidi bana uje msibani. Haya rafiki yangu, mimi naenda.
Jana habari zenu?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Samahani. Nimeelekezwa kwamba katika haya maeneo kuna sehemu kunako msiba, sijui mnajua ni maeneo gani hapa?
Ishi?
Wewe Chitundu.
Wewe baba.
Hivi unamuelewa huyu?
Yaani hajaingia hata kichwani huyo.
Kwani nimekosea wapi jamani kuwauliza?
Wasema nini? Cha kwanza hapa umefika stendi. Si wenzako hauni, msiba ni sherehe, pia ni ofisi.
Oa Chidundu.
Oya baba.
Mbona tunachelewa?
Wewe ni kutafuna mwanangu. Oya wallet.
Oe.
Fanya kazi yako hapo.
Alafu babu jua kama na hapa ipo.
Kutafuna tena?
Oa.
Oya wallet.
Oa, toa kiusalama. Toa.
Anazingua.
Na hisi umemchukua majina huko nyuma.
Samahani.
Majina yupo huko
Oya baba,
Samahani.
nishamzingatia.
haujaona huko.
Mimi nina simu tu hapa.
Hujaona? Mdogo mdogo tu, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, toa babu.
Nina simu tu hapa, nani achukua?
Oya
Toa babu.
Jamani.
Oe, mdogo mdogo, oa,
Nina buku tu hapa.
chagua mwenyewe.
majina yupo, majina huko waleti.
Hapa nimebaki na funguo tu jamani.
Waleti hayupo huko. Toa basi.
Hapana waleti, sina waleti.
Wewe mshikaji wewe vipi wewe?
Sina waleti tena eh. Sina waleti tena.
Unajua nini? Unajua nini?
Mbona tuna oa.
Wewe unazingua, wewe ingiza mkono mwenyewe ndio utaona sasa.
Oe.
Sijabaki na kitu hapa.
Tulia niingize bampa mwenyewe.
Kama sijabaki na kitu hapa.
Naingiza bampa. Oa wallet hiyo.
Oya baba.
Hapo mshikaji mbona
Oya usizingue,
Samahani,
zingua?
oya.
mimi sijabaki na kitu hapa.
Au unaleta ulembo hapa?
Usizingue.
Hapana, sijabaki na kitu hapa jamani.
Au sitakutunuku chapu au sio?
Eh. Kula.
Basi ngoja niwape.
Toa mwenyewe, toa mwenyewe.
Basi ngoja niwape jamani.
Tia bisu. Usinipe kazi.
Ngoja niwape jamani.
Toa mwenyewe.
Ngoja niwape jamani. Leo nimekutana.
Chapu mbona chelewa babu?
Chapu basi. Ngoja niwape jamani.
Ah. Oa wewe. Umeona mshikaji?
Oya baba.
Kumbe na kibunda.
Jamani, nimebaki na kichele hapa.
Toa mkanda, mkanda huo, toa mkanda mwanangu.
Oya pita.
Sio hivyo kiusalama tu.
Sasa jamani, nitatoa mkanda nitavaa na nini jamani?
Unaniuliza mimi nivae nini? Nikununulia mimi?
Jamani, samahani kwa sababu nilikuwa nipo naelekea msibani.
Msibani?
Eh.
Msiba wa nani?
Kwa nani kule? Nasikia nani Kiboga.
Ah.
Eh.
Mimi nimekusamea mkanda, nimekusamea. Ila msosi uzingatie, msosi wa wauni pale msibani, msosi wa kwanza ni wa wauni.
Hamna shida, hamna shida.
Tupo watatu hapo, unazingatia.
Hamna shida,
Tembea. Chapu, chapu, chapu.
Ndio mjomba.
Sasa basi mjomba, nimekuita hapa.
Ndio.
Kiukweli mimi nimesikitika sana. Na nimesikitishwa na kifo cha Kiboga. Hivi Kiboga ni rafiki yangu sana na wala sikuamini mimi na sijaamini. Hivi tunavyoongea muda si mrefu sana, nilikuwa nimetoka kufanya naye biashara. Na nimeambiwa kwa Kiboga kafariki. Hivi nimekuja hapa nataka nihakikishe kweli Kiboga kama kafariki, naomba unionyeshe maiti yake.
Mjomba, hilo halina tatizo. Yule pale ni ndugu yako na ninajua fika ulikuwa unafanya naye biashara.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo. Tunaweza tukaenda kukamwona.
Kweli nitashukuru sana mjomba. Hebu nipeleke mjomba, nipeleke kwetu muone.
Twende ukamwone. Twende ukamwone mjomba.